Alwiy TV.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Amma ba'd, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu, leo siku nyingine tena nataka tukumbushane hadithi moja ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadithi ambayo ni muhimu sana katika mujtamai wetu huu wa Kiislamu na dunia yetu ya sasa tunayoishi nayo. Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja aliwaambia Waislamu, aliwaambia ahibba linnasi ma tuhibbu linafsik, penda wapate wenzio kile unachokipendelea ipate nafsi yako. Yani wapendelee wenzio kheri, ile kheri unayoipendelea ipate nafsi yako, ama ile kheri unayojipendelea wewe mwenyewe. Kwa hakika hakuna mtu anayejipendelea shari, kila mtu anajipendelea kheri, kila mtu anajipendelea mazuri. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam akufundisha, na wewe basi mpendelee mwenzio kheri, ile kheri unayoipendelea wewe mwenyewe. Mfano, wewe wapenda uwe tajiri, basi mpendelee mwenzio nawe awe tajiri, apate hiyo kheri ya utajiri. Wewe wapenda uwe na mali, mpendelee mwenzio pia awe na mali. Wewe wapenda uwe tajiri, mpendelee mwenzio pia awe tajiri. Wewe wapenda upende kitu kizuri, wapenda kitu kizuri, upate kitu kizuri, basi mwenzio naye mpendelee hiyo kheri, apate kitu kizuri. Kinyume chake ni kwamba sio mwenzio akipata kitu kizuri wewe uchukie, sio mwenzio akipata kitu kizuri basi umfanyie hasad, hapana. Sio mwenzio akipata kitu kizuri basi wewe umroge, hapana. Yatakikana na wewe umwombee dua mwenzio, namna ulivyopata wewe gari nzuri, namna ulivyopata wewe maisha mazuri, Mwenyezi Mungu mjalie na fulani pia apate mambo mazuri, mjalie apate gari nzuri kama nilopata mimi. Na akipata basi wewe usikasirike, akipata wewe basi usichukie, akipata basi usikuwe na hasad na yeye. Na tukifata vizuri hadithi hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, leo katika ulimwengu wetu ambao umejaa hasad, umejaa fitna, umejaa uadui, umejaa uchawi, yote haya ni kwa sababu hatupendeleani kheri. Kila mtu anajipigia debe mwenyewe, kila mtu anajitakia kheri mwenyewe, hamtakii mwenzake kheri. Akimwona mwenzie kapata, basi atamfanyia hasad, atamfanyia zongo. Maweza siku hizi hata kila mtu pia kufanyia hasad, hasad ya macho. Wewe Waswahili wanaita zongo. Utapigwa zongo wewe, tumbo litafura, kisa umekula kitu kizuri tu. Subhanallah. Sasa basi, ikiwa tutafanyia yote haya yote aliyotuambia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba tupendeleane kheri, leo uchawi utapungua, hasadi zitapungua, hatutafanyiana hasad. Leo uadui utapungua, tutapendana, kwa sababu kila mtu anampendelea mwenzie kheri. Akipata anamwombea mwenzie kheri, akipata anamwombea mwenzie, basi naye apate. Tutapunguza hasad katika ulimwengu, tutapunguza sihri, uchawi, shirki katika ulimwengu, tutapunguza uadui katika ulimwengu, tutapunguza mauaji. Kuna watu wanauana, mtu yuko tayari aende akaroge mwenzie mpaka afe, kwa sababu tu mwenzie anacho, kwa sababu tu mwenzie amejaliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini nini kimekosekana? Si kwa Waislamu, hata wasiokuwa Waislamu, wale waliokuwa na dini na wale wasiokuwa na dini, sote tukafata hadithi hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ahibba linnas ma tuhibbu linafsika, wapendelee watu kheri, ile kheri unayoipendelea nafsi yako. Namna unavyojipendelea kheri, basi wapendelee kheri na wenzio pia wapate. Sote kwa pamoja tutakuwa na mapenzi, sote kwa pamoja tutapendana, sote kwa pamoja tutaishi kwa furaha, tutaishi kwa namna nzuri sana. Sihiri, hasad, kila kitu kibaya kitapungua kwenye ulimwengu na tutakuwa na amani insha Allah. Kwa machache haya na kwa hadithi hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mwenyezi Mungu atujalie tuwe min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaikum wal afwa minkum.
Alwiy TV.